It is a beautiful morning here on the streets of Nakuru.
Welcome to the Street Vibe Show hapa ndani ya VBN TV.
The only show where your opinions and your ideas matter.
Leo tunaangazia macho yetu kwa talanta. Wanasema kando na masomo ama maarifa ambayo tunapata shule, wengi wetu tuko na talanta.
Na unajua hiyo ndo the only thing yenye God alitupatia sisi wote. We all have talents. And kuna mayouths ambao tunaweza waona, watu kama Lupita Nyong'o, akina Humphrey, the so likes of Victor Wanyama.
Na ukiangalia hata kwa jamii, wengi wetu sana ama baadhi ya wetu wengi wanaigwa kulingana na talanta, kutokana na bidii ambao wanafanya ili kuweza kulisha familia yao, kulingana na bidii ambao wanaweka kwa talanta ili kuikimu maisha yao.
So keep it locked here on Street Vibe Show only on VBN TV. Tunaingia kwa streets tusikie ambacho watu wanafanya huku nje kama mayouth.
Usicheze mbali.
The same way vile una entertain, kuna mwingine hizo scars amesustain. Litmus test ya virginity ya kimwili ni innocence kwa game na bed sheet imestain. Kama unataka nile jasho yangu basi hiyo land usi grab. Niachie shamba yangu na niko ready kusimama farm. Judiciary imeshindwa kuaffirm that shamba ni yangu. Juu aliwapea bahasha za kaki sahii amepewa rights affirm. Sometimes una feel umechoka na hii nchi hadi hauna pride ya kujiita mwananchi. Kati ya matope na mwenda wazimu, society iko confused, haijui who's mad. Politicians wangekuwa game tungewachase. Kwa hizi streets wamefanya iwe ngumu kupurchase. Tuko na landless. Z please, hiyo land usigrab, tuache landless. Alitupromise soko hakuwahi jenga na after 5 years anarudi kujimarket. Kwa hizi streets, kwa wengine K ni constant, kwa wengine K ni consonant. Usikii chini ya ground first floor ni wines and spirits, second floor wana wine wakiita Holy Spirit. Fake charges, fake churches, fake testimonies, box za sadaka zimerembesha ndio zi attract sadaka. Hakuna kitu easy kwa hizi streets. Usiulize mbona hata frequency ya easy iligo missing kwa hizi streets. Sahii ni streets vibes na signal ya VBN. Wamezoea kuona mbili mbili, hata ukiwapea maji wanalewa, wana CNN. That ati ya wizi na perfectiwa from the primary institution, familia. Jiulize mbona mtoia before ombe jirani chumvi lazima consult. Promises za politicians ni kama kuturn all upside down ukiexpect kuona changes. Wana claim vile wako ready kufight dawa za kulevya, na in the real sense hao ndio to drag behind. Since infiltration ya masponyo hakuna place ya broke man kwa hii society. The only broke man akona place ni Lesnar. Juu anapenda roho, chali ana work UN, UNEP na WHO, juu kwake itakuwa easy kupata AIDS. Wausema spare the rod and spoil the child, but ni hii generation mama kuspoil the child design na spare the rod. Still church hakuna true teachers, mwingine anataka kuitwa mighty na hiyo accent, mwingine anajiita rod. But si wote wanajua wa serve Almighty ama the Lord. That hakuna message shocking kama babe nimemiss periods, lakini babe si uliniambia uendi class. Ukumbuki tulienda PE tu, but si nilikwambia before mchezo uanze umeze PE tu. Ulitaka mchezo uanze na hukuwa ready kunipea ball. Sikuwa ready kukupea ball juu I got enough already. Hujasikia all my guys are ballers. Ustadh the Poet.
Jinsi tulikupasha hapo awali manze, leo tunaangazia talent kwenye mtaa ama kwenye jamii manze. Wewe je, unajua kama uko na talanta ama tu uko na knowledge ambayo ulitoa shule? Tuko na mzito hapa sana, anajulikana kama Ustadh. Manze mzito, mbona poet?
Poetry, spoken word. Spoken word ama poetry is all about playing with words. And I like doing so kwa sababu it shows a lot of creativity. For example, unaweza pata jina kama yako, si ndio? Jeremy. Like I can say, Leo asubuhi nilikuwa nasoma Deuteronomy juu nilikuwa najua nakuja kupatana na Jeremy. So you have to know how to rhyme na kukuwe na ile you use some words ambazo zina capture the audience. So when I realized that I can do spoken word or poetry, nikaamua ni invest in it in terms of creativity and working on various pieces.
Ustadh, hiyo ndo jina yako ya stage ama hiyo ndo jina yako ya birth certificate, ID na hata huduma namba?
No, jina yangu ya ID ni Rianga Dickson Kombo, but jina ya stage ama nickname ama ya usanii ni Ustadh the Poet. Yeah, that's what I use.
Unakubaliana mimi kwamba kuna wasee bado hawaja embrace poet na kuna wasee labda wajui bado poet ni part ya usanaa? Unakubaliana hiyo?
Yeah, in Kenya right now spoken word ndio imeanza kuemerge, and I think ilianza back in 2013, but ukiweza sikiza wasanii kama Juliani, you can find that formerly they used to be poets, and then that's when wase kama Mufasa, Teardrops wakaemerge, and through their performances spoken word ikaanza kupewa platform. But I can say currently spoken word haina ile, unaona ile as in haijapewa 100% priority. Na hata ukienda kuperform, a good performance lazima kukuwe na appreciation, but you find that mse wa spoken word, msanii atakuja hapo aimbe song ya majuni ni nini, alipwe kaa 5K, and then wewe utapigwa punch, msee. Sasa unajiuliza, si heri tu angeniita interview wanifanyie hivi, juu bado watakuwa wamenipiga punch.
Mazee, naona unaanza kuingiza hapa mistari ya nini. Okay, so hii art ya spoken word ama poet ni kitu mzee anazaliwa nayo ama ni kitu unaweza learn ama ni kitu ukipata interest you can just unaweza pata your way?
I think talent mtu huzaliwa nayo, but skill you learn. If you want to do poetry ama spoken word as a skill, then you will learn. It is easy because unaweza jifunza how to rhyme words, nini nini, how to put some such like. But real talent, like for example, saizi unaweza niambia fanya spoken word ama write a piece about Jeremy, na nikuwe na hiyo, I'm capable of doing so. So that's talent. So I believe the best spoken word artists, the best poets, inakuwaga talent ya kuzaliwa nayo. It's not something that you can go and learn. Yeah.
When you are doing poetry, do you have specific audience when una target ama it's just the general public ama yeah, when you do that, what is your main goal?
Majorly, I target the youth because I'm a youth. I know the struggles, I know the challenges the youth go through. So mostly I try to orient my pieces to the youth so that they will be my best audience. And by doing so, I try to highlight things which are happening in the society that should not happen. Like, for example, how politicians treat us. So I try to educate the youth, especially this generation, zile vitu most sisi hufanya, si unajua sasa hii youth, hii generation napenda anasa. So I try to point out this should not be the way things are supposed to be done. There's another way things are supposed to be done. But the society sometimes, like you said, I embrace. Tena challenge ni you may write a piece, ukienda perform, then they don't get the message. So they just trying to get the keywords, ile word yenye ni funny. They, yeah.
So kumaanisha hiyo ni challenge.
Yeah, but the main challenge huwa wakati niko kwa stage, na hiyo imenihappenia mara kadhaa. Like, yeah, like I crack something, like naweza sema, I used to be, nilikuwa, okay, like naweza sema kitambo nilikuwa polisi, si ndio? But now I'm an ex-cop. That's why hii interview nafanyiwa ex-cop, you see? But wengi hawezi rada, you see? Yeah, so that's a big, big challenge.
Manze, hata mi najaribu kuload load tu lakini we'll get along. So okay, tukicompare poet na wasanii, the other art, tuseme kama mwimbaji, actor, nini, do you think you face the same challenge kama wasanii?
When it comes to production, when it comes to writing, nini, time, finance?
One thing I know about spoken word ama poetry, you don't invest a lot.
Mnahitaji tu bairo na nini na paper. Kitabu ya Kasuku.
Yeah, you don't need dancers nini nini unless uko kwa Britain's Got Talent. But one thing is you have to get your production right, especially investing in the audio, kwa sababu the message ama kenye una try ku portray kwa society is verbal, ni kitu inatoka kwa mkono, so the audio must be of the highest quality. That's ndio wakati inaplayiwa ama somebody is listening to it, mtu asikie vizuri. But in terms of video production, sijui lazima uende utafute Magix Enga, sijui nini. No, you can just do it by your phone ama just a simple recording studios, as long as the audio is quality is good.
Compared to the artist, do you guys get income out of poetry? Plus, do you guys huwa mna hold concert? Na kama ni hivyo, we mwenyewe ushai participate in one of them?
Yeah, can say huwa kunakuwa na concerts mingi sana kama Slam Africa huku Nax zinakuwaga mingi in some hotels, and tukienda huko Players Theatre, NAC. So like poets come together, wanaunda a concert ama stage performance where some poets well known kama the likes of Virusi Mbaya, Teardrops, Mufasa, they just come kuonyesha ile love for poetry. But poetry kulipa, spoken word kulipa,
Bado haijaingia.
kidogo.
And then kuna baadhi ya baadhi tukichapa tu interview tumesikia baadhi ya views kutoka kwa mavijana ama wanarika wanasema kwamba watu wa spoken word ni kama mnakuanga na certain audience. Like unakuta msee mwenye anaenda poet, wanasema ni wase wa mlango ya nyuma, yani wase wanashikanisha sana, wase wamesoma, kwa sababu ukipata mbogi ya Kayole, wazito wetu pale bonde nini, unakuta hiyo crowd manze itakuwa noma kurada sana. Unaona kama hiyo ni ukweli ama tu ni baadhi ya vuguvugu za mtaani?
I think siwezi sema ni ukweli, siwezi sema na uongo. Unajua ina depend na poet. Ukijua manzee unapeleka piece yako ghetto, know the language utatumia. Juu mambogi huko hivyo hawapendi vizungu mingi manze. Juu hata huko hivyo hawana lami. Sasa ukienda na kilami si utakuwa umechoma. So like lazima you have to understand your audience first. If you're doing a piece na unaenda kuperform in a corporate ama kampuni fulani tu hivi, you know those are nini, wase wamechop nini nini, wase wako na kazi zao, lazima uandike kitu yenyewe as in the language. Most una focus on the language, but the message should be always be the same. So hatuwezi sema ati kuna kuwa na hiyo variance, shida tu inakuwaga language barrier. Yeah.
Saizi kwa society manze, vijana tumewezwa na drug sana. Nataka tu nitengenezee sijui unifanyie ka skit, ni skit ama inaitwaje, ya dakika tu 2 uongelee kuhusu drugs na vijana. Sijui utatumia gani, utatumia muguka, utatumia bangi, utatumia nini, but skit tu ya dakika 5 yenye itaeducate. Shika mic, mic ni yako.
Ati kuna wengi wenye walimaliza class 8 juu walikuwa na dream ya kujoin high school, juu wameishi kuamini being high is cool. Ati mi na yeye tulijuana kimarijuana juu alikuwa demu wa Central, but sikuamini angenitreat kama magugu, designer alini weed. So each day ilikuwaga twende tuchome kamoja kalima kaslima na vuvuzela, na kumbe sikujua siku moja atanipigia trumpet. Madawa za kulevya vile zimespoil society, saizi youth wanakuwa drag behind because of madawa. Cheki kila place kuna wenye wana hustle wakiuza kahawa, wengine ni mapedi, ona kwa street vile wameng'ara na kumbe wanauza dawa. Mara ni mogoka, ati kuchana ni lazima kwa nywele za Kichina, but ile kuchana wanajua pengine matawi, kwani umegeuka ng'ombe? Sometimes nasema ni heri uwe Kipchoge ama Usain Bolt, that's the only time utachana mbuga.
But ile time una decide kuchana mogoka, yani matawi, unajigeuza mnyama ati una observe law ya photosynthesis. Na iwezi happen juu huoni light, unaishi maisha ya giza. Kwa street hakuna kitu wanauza isipokuwa mandrax na heroin. Unadhani ukivuta hizo madawa zote utakuwa hero, lakini saizi frequency ime go down in the society. Ati wale wanajiita preachers kwa church siku hizi ndio deal za madawa zinafanyika. Ati wale wanaitwa maparents hao ndio wanakuadvise uvute bangi ndio ukuwe hai, usahau shida zenye unapitia. Society iko spoiled, kila mtu anataka kurukia. Ati nilikuwa na date Rukia, sikuwa najua ati hivyo ndio nitamtupa. Juu my mind kila time ilikuwa high. Hata ile time alikuwa alone nilikuwa na muadvise atumie bangi ndio akuwe high. Sikuwa ready to give her help juu nilidhani mandrax, heroin, marijuana na sigara ndio zilikuwa the true help, but niliambiwa nisipende moshi juu kwetu ni Kenya, so hata nikienda Tanzania siwezi enda moshi. Na kama ni madawa siwezi angusha juu niko TZ, ndio maana na Arusha. Ati our president ni Kenyatta, wengine umuita Macho Redi, but hao wa Tanzania wamesahau pia pombe ni Magufuli. So obvious Magufuli ni pombe na zote ni drugs. Ustadh the Poet.
So Ustadh, how do you manage to balance time ya kufanya poetry na pia time ya kusoma na hata pia family una manage aje, na hata pia time ya kuandika hizo mistari?
See, let me start from kuandika. Kuandika, I can write anytime. Like saizi vile tunaweza, yeah, ikikuja nikikuja, okay, idea ikikuja, I write on it. Wacha nikwambie the funniest thing. Ukipata line noma sana, like kuna line nilikuwa wakati I remember nikiingia shule, kuna line iliingia kwa kichwa, of which ilikuwa unaingia shule na gate pass. After exam unatoka using the same same gate na fail. Sasa kama singeandika the same line in a notebook ama kwa simu, singekumbuka, ningesahau. And balancing between my studies and the art, spoken word, studies have time yake, masomo iko na time yake. So like during my free time, seme jioni, ile time nishamaliza class etc, that's when now, okay, kuna ile idea nilikuwa nayo, I have to work on it. So that's how I start working on the project. So unapata at the end of the day, kuna hiyo equilibrium iko stable. Tuwezi sema iko inclined in one side. So at the end of the day, that's how I balance. And family, I really don't have that big family. Tuko tu wawili, me and mom.
Wanakusaidia mama anakupa support.
Yeah, support lazima nipe, but sasa most of the time sana nikimwandikia piece haelewi. Sasa inakuwaga challenge, but I try nikimwambia line nampea evidence. Unajua wazazi wanataka tangible evidence, so lazima nimpee evidence.
Lakini naamini one day utamlipia ticket akuje.
Yeah, definitely bro. Ashai attend moja, so I think it's a good initiative. Hata yeye anaona kijana ako na talent poa.
You've mentioned some of the guys who are doing well in poetry, kina Teardrops and kina Juliani and others. Ni kina nani wanakumotivate and who do you see as a role model, na pia ni nani unaweza penda maybe you mash up? Sijui kama huwa mnafanya collabo kama wasanii, sijui kitu kaa hiyo.
Sijaona mostly some poets wakikuja together wafanye collabos etc. But I think that's something that we should work on. But as for now, watu wenye wamekuwa wakinimentor ni the likes of Teardrops, Mufasa, Virusi Mbaya, and sasa my greatest mentor ni Kitu Siwa, ama unaweza mwita Kitu Sewer if you don't, yeah. So huyo msee hufanya hip hop, but ni underground hip hop yenye it's kinda poetic, unacheki. Alafu majua I listen to, there's a poet by the name Buddy Wakefield.
Mwenye amefanya a certain piece inaitwa Inconvenience Stores. It really touched me. It was about women, how we treat women. And then there is akina Kendrick. Yeah, I just listened. Mi husoma sana lyrics. That's where I get my inspiration. Yeah.
Aya, sawa. So with all those activities zenye imekuwa ikihappen, especially to the youth, kupenda sana wanarika. Ukiangalia kwenye mitandao za jamii kumekuwa na reports vijana kudungana visu, boy child sijui amepigana shoka, msichana amemtenda kijana. Government corruption nini nini. Do you guys think you can communicate na wawasikize? Na plus, do you think mnaweza patio, kuna wale tuseme baadhi ya media kama sisi ambao wanawapatia channel kupass the information?
You see, shida ya politicians ni kama letter O. Hata we turn upside down, huwezi ona changes. So what we try at, okay, we criticize the government. And our criticizing ni ku ensure that the youth ama sisi kama raia, the citizen, the society inasi yale mabaya yenye gava inafanya. And we the people, we are the power. Sisi ndo tuko na power. So like hata tukichant gava now and then, as long as the society, the people don't have the knowledge, don't have the information, we be doing zero work. Juu let me tell you, saizi nikienda niambie, niende parliament, nipewe mic, nianze kusema ati nyinyi ma MP siku hizi mmekuwa kama letter O, hata tukiwa turn upside down hatuwezi ona changes. Ati ulitu promise utatuundia ati lami, instead umetokea mara hiyo pesa ulitumia kwenda majuu kusoma kilami. You see, hawezi understand, wanasema napiga kelele. So the best way is try to send the message to the people. By sending the message to the people, we believe, some people tend to see poets as activists. You see, like what we point out, ama what the stories, the pieces we do, mostly zinakuaga against gava. Juu gava enyewe imekuwa na shida mingi. Tukiongelea story na corruption, tangu Chicken Gate, na siku hizi hatuna kuku, sijui hiyo gate ilifunguliwa zikatoka zote. Unacheki? Saizi hata hatuwezi afford mayai bana. Kazi ni hapo, ukianza kuwa chant, nashtukia umepelekwa kwa warehouses uanze kufinywa ma. See? So
Hampati ile platform.
hatupati ile platform. Naona cheki sasa, like ukikuwa na event unapata poet anapewa kama 3 minutes, 5 minutes of the whole show ni crap tu bana. Huh? As in, we should be given a platform, we should be given chance to educate the society through wordplay. We communicate. Unajua pia poets are communicators. Yeah.
Apart from speaking and maybe apart from kuwa kioo cha jamii, kwa sababu you guys speak out, mnaongea kwa niaba ya society. Do you guys involve yourself in the real action? Do you guys, the spoken word artist, ushaisikia wako na events kama wana team up as a spoken word artist, wanaenda wanasaidia children's home? Do you see those guys involving themselves in such activity? Despite kuongea, kuna vitendo ambazo mnafanya.
Yeah.
Wewe ukiwa mmoja wao.
Yeah, there are so many charity events. Like to point out in Nax Vegas, sasa si our setting ni Nakuru. Kuna hii group inaitwa 254 Celebrities. Na huwa inakuwaga na a lot of poets, a lot of artists. So I believe juu kuna hiyo platform ya hiyo group sasa, poets, singers, musicians, guitarists, models wote wanakuja pamoja and then we do some events kama kuvisit children's home, charity walks, etc. So I believe as poets, we play a very crucial role too in helping the society, giving back.
That's nice. Kama wewe kama spoken word artist saizi, unaona saizi kwa hiyo vitu zote yenye tumefanya ambayo society inaenda inafanya mambo ambazo labda they are not straight. Who do you think is to be blamed?
The people.
From the government, we have been having government leading in corruption. We've been having the youths killing themselves. We've been having even parents maybe not spending time with their children, wame neglect. We've been, yani a lot of things. You as a spoken word artist, unaona who is to be blamed? And what should we do, manze?
I think the first people I will blame ni the people, we, the people.
Because we don't elect people.
You're speaking in political aspect.
Yeah, we don't elect people kulingana na manifesto zao, kulingana na maono yao. We just elect people because of our tribes, pesa, fame. We don't really have that time to look into that person. Is this person viable? Ama tutamuelect hapo aanze kuturuka ama kutupeana, like the ghetto si husema. And the second people I'll blame ni government. Government as an institution, it has failed us. Why? You get the resources. So instead of these resources ku benefit ifikie the citizens, unapata resources zinaenda kwa tumbo zao. So like I was saying in one of my pieces that tulipea politician Kibogoyo sympathy votes na alikuwa na audacity ya kula mali ya umma. So it sorry. So it's really devastating. But I think we need, unajua, one thing I believe in, ile siku yenye as a country tutafika that illiteracy levels are almost zero, that's the time tutaanza kuelect people according to their manifesto, what they believe in, etc. But as for now, tuta continue to suffering under, yani we need to decolonize our minds. Tuache kufikiria ati juu msee amekuja akanipea, so juu msee amekuja akanipea punch, ati the next time nikimtusi hawezi nipiga punch. Ama yeah, wazazi wame nini, wame fail sana in their roles.
Tuongelee wazazi, especially story ya talent.
Yeah, because you see, the colonizers ama our fathers, forefathers, the pioneers walitufanya tuamini that for you to be successful you have to do what? Lazima usome, unacheki. But ukifuatilia, even in those developed countries, ukipata msee is a good footballer, is a good painter, actor, they invest in that. If hayuko good in masomo, they invest in the talent. But saizi bro, we ni mtoi wa class 2, umejua kuimba ama kudance nini nini, wacha uende uanze kudansia babako ama mamako kwa nyumba, uone zile kofi utakula, hata kama unapenda chai.
Parents are not supporting the talent.
Yeah, parenting imekuwa very poor, especially support of the talent, because we have that mentality that for you to be successful, you have to go. I'm not saying that going to school is bad, but ukijua you are not doing well in school, you are doing well in soccer, then invest in soccer. Alafu school ikue kama bridge ya kuensure that you are successful in your best field.
So when you're speaking of parents supporting their children in terms of talent, what do you expect parents to do to their children that have talent?
One thing, the basic thing, encouragement. These talents needs to be encouraged. Resources. Like mtu yeye akikwambia, "Mam, kuna event iko NSC, nataka fare niende ni perform." Mpee fare aende perform. Hata kama uko na time, it will be very very nice uende ukaa hapo, you watch him or her perform. Juu ile moment ata notice kwa audience, my mama is there, my dad is there, atakuwa motivated. So and first to embrace our talents na our originality. The only advice mzazi anaweza pea mtoto wake ni embrace originality. Originality, I mean, sorry. Do I know most of the kids, media ina feed watoi vitu mingi sana. So like akiona kuna msee ana trap majuu, anataka kutrap kwa huyo msee, but the media haijatupea ile platform ya kushowcase our originality. Like in Tanzania wako na poet anaitwa Mrisho Mpoto, is a very great poet and I failed to mention him. Ni msee akona huwa anafanya topics most crucial sana. Like he was saying, chochea kuni mbichi, moto ukolee, ugali uive, unachotaka kitokee. Like it's really hard kuwasha moto na kuni mbichi, but that's how the government wants us to do. So Parents need to understand what their children want. Kama mtoi ako poor kwa masomo, not that aache shule, atry kuimprove masomo, but aperfect kwa ile talent ako nayo, so that ile time utapata amefika hata form 1 ni nini, talent yake inamlipa tu. It happens by the way, and that's where we are heading as a country and as a society at large.
Okay, sasa umeongelea mawaidha yenye tunafanya. Sasa nataka uangalie kwa in general as a country with all those issue happening where the parent neglecting their children, not supporting the talent, the government on the other side, all those things. Where do you think we are heading as a country?
Currently, naweza sema tunaingia kwa shimo. Yeah, because first thing, when we say we want to fight corruption, we should create awareness. Hiyo fight ianze na sisi. Huwezi sema you want to fight corruption in a larger way when you don't know the root. Like for example, saizi naweza enda interview mahali ama kwa ofisi yoyote, a public office, I need a certain service, na hii isha happen to me and many others many times. Unapata before huyo mse ako kwa reception hapo ama mwenye anakulink to the next person, anakuambia lazima utoe kitu kidogo, lazima utoe chai. Sasa nitatoaje chai? Hata usi mi niliambiwa ni kunywaga tu uji. Sasa hata nikitoa chai nitatoa wapi? Unacheki?
Oh, manze, manze, nice, nice. Ustadh, nataka uniambie wakati unaandika poet, what is motivating you? Like, and what do you want to achieve? Nini hiyo inakuwasha washa, unasikia tu wacha niandike, wacha niandike?
Okay, I have this mentality that, sorry, I have this mentality that for the society to change, it all has to start with me. So as an individual, ninafanya nini kuembrace hii change, kuensure that this change inakuwa real, nacheki? Na unapata most of the time mi huandika pieces zangu, I don't chant the government. I point out what they have failed to do, ama ni masaibu gani tunapitia as a people yenye kama yangekuwa yanafanyika tungekuwa way, way, way ahead. Can you imagine we gained independence na countries kama Denmark the same time, but look now where they are. Malaysia back then and Nairobi, the capital city of Malaysia back then and Nairobi, they were same. But because of our politics and politics, see now where we are. So
Sorry kwa kucut short. Manze, naona unasoma, unachapa research mtu wangu. History, ulikuwa unasoma history? Ama tu ni knowledge, general knowledge?
Ni knowledge and okay, I can say I'm an historian.
Okay, poetry ikiweza ikitolewa kando, what do you do apart from poetry? What poetry ikiweza tolewa, what will you jump into?
Photography. I'm a creative photographer. I'm a script writer. Can say I'm a writer. I'm a media enthusiast, so anything to do with media, niko poa sana. But
Ah, sorry, where do you see yourself in 2 years, one year? You don't, you know, we don't know God time, yeah? Where do you see yourself?
In poetry way, I'm a poetry wise, okay, I'm trying to market my brand, market my positive vibes, my positivity. So in 2 years to come, we'll have several articles about poetry, about the art at large, YouTube videos, a lot of stuff, events, nini nini zenye zinakutanisha na Nakuru, Nairobi, Kisumu. At least we try to give poetry a platform to uplift kwa hierarchy ya art. Yeah.
Speaking of selling your brand, eh? I've seen you're doing good in Facebook. By the way, I came to know you through Facebook. Congratulations. Alafu story ingine ni story na events. Mnakuanga na awards za poetry
Yeah, kuna events, kuna, I mean, kuna awards mingi sana I mean sana za poetry. Like ukipata kitu kaa Kisima Awards, nimesahau the word, but yeah, but kuna awards.
among others.
There's awarding, but what I would like to plea for ni awards kama Groove Awards to ensure kuna hiyo category ya spoken word na poetry.
Where will we find you? And then you'll give us your parting shot.
So hii ni kwa mayouth manzee, maboi mtaani, unafanya hustle, pengine we ni bodaboda rider unafanya mjei, demu na work kwa salon, ama we ni boy, we ni footballer huko mtaani manzee. Word of advice manzee, try, try and try to invest in your talent. And how do we invest in our talent? To ensure that unafanya, kama you are a footballer, make the best out of it. If you are a spoken word artist, make the best out of it. Tafuta links, pata wase wenye washa make it ama wenye wako in the progress, bonga nao, hang out with the right group. Unacheki, ukiwa na the right group unapata ya kwamba your dreams zinaanza kuwa exposed. So kama wewe ni youth out there manze, tusare story na madre madrug nini nini, alafu hii story na kujifanya wajanjez ati oh, lazima tukue tu embrace anasa nini nini stuff kama hizo. Tusikuwe wasoro wa hii life manze, we've got life to live. Listen to positive vibes always, embrace positivity na everything ita fall to its own place. And above all, put God manze. Na usiwai lose hope, usiwai give up in everything that you do. Lazima kuna ile siku utapata oasis kwa hiyo desert. Hata kama utatembea 50 kilometers ama 100 kilometers, 500 kilometers, it's not about time. It's about persistence, patience, hard work, trust and faith. Ukiwa na hizi stuff nne manze, you'll make it. Na hii judiciary system, leo nitakuwa criminal, kesho niitwe victim. But juu nilikosa kufika bei ya hongo, jaji hakuhesitate kunipeleka jail. Na hizo terms and conditions zilikuwa noma that singe afford bail just because I was innocent. Walingoja nilie me ndio wanitumie kama scapegoat. Kizimbani all my pleadings zilikuwa through pain, but juu ya influence ya hongo ya chai waliact as if walitaka kusikiza T-Pain. I imprisoned my thoughts ndani ya brain cells, nikiishi kujua kibaya cha Jews and what is good sales. The same way ukigrow kales, profit huja after sales. Life ina evolved ndani ya human cage, every day ni new chapter, another page. Old memories zile siku nikikata maji, sahi nimeshikilia bars na siko gauge. Huku sana ionekani morning, huku kila time ni morning. Hii diet haiwezi zuia yawning, fear ya dusk ndo send warning about future. Kila mtu ako macho until it starts dawning. Waligundua never judge a book by its cover after wamediscover. Time nikiwakumbusha vile Jesus died for our sins, but hakuna kamera ili capture his acts of kindness. And it is ridiculous that watu wanapenda kwenda choo ziko na flash na intention ni kuattend to long calls. Huku kila mtu anataka kurest in bed, but hiyo time hakuna. Wako ready kukupea time ya kurest in peace. Wausema the walking dead ni wale wamekufa na but wanatembea. Huku wengi wamekufa moyo lakini bado wanapumua, the breathing dead. Wasiulize nilipeleka wapi dredi, waambie nilinyolewa mtaani after justice idedi. Ati kwa chief allegations ilikuwa huyu kijana siku hizi amekuwa pedi, na hata yule dem cuk nilikuwa nakatia siku hizi hanipedi. My name is Ustadh the Poet. You are watching Street Vibes Show here on VBN TV. Peace out.
Manzee, tumesikiza a lot, a lot manzee kutoka kwa street. Wase wako na talent.
Sana.
Wewe uko na talent?
Uko nayo?
Si unijibu kwanza.
Niko na talanta lazima.
Talanta yako ni?
Ala. Tutajua baadaye.
Okay, mi talanta yangu naweza imba, naweza pia present kama unaona manzee. And wengi wao wamesema kwamba wazazi mnafaa kusupport vijana wenyu talanta. Ukiona mtoto wako na talanta mpe support manzee. Yeah.
Na pia by the way, kenye unasomea inafaa kuwa in conjunction na talanta yako. Ndo ukienda huko nje kama presenter, kama Jeremy ama mwimbaji, akienda huko nje anafanya kitu with passion.
Yes, ashasema. So tunakushukuru sana kwa kuwa shabiki sugu wa Street Vibe Show na hata pia kwa kuitazama VBN TV manzee. Mimi wananiita Jeremy Imon.
Na mimi ni Cynthia Wanjiru.
Alafu tunasema usicheze mbali manzee, tunakuja kwa street ili kupata story yako, na pia unaweza tupata kwenye mitandao za kijamii.
Facebook unaweza tupata, our official page ni Street Vibe Show.
Pia pale kwenye Instagram manzee ni Street Vibe Show.
Our Twitter handle is @StreetVibeShow. Facebook page ni Street Vibe Show. Pia YouTube unaweza tupata kwa Street Vibe Show.
Jinsi tunakuambia manze, hii ni show ambayo tunaangazia your opinion just the way they are. Tunakuja kwa street, tunachukua story yako manze, talanta, kazi, nini yote ile manze. Keep it locked at Street Vibe Show hapa ndani ya VBN TV. Till next time.
See ya.